Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa hii njema ambayo Bwana amenipa kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulinda katika usiku mzima na kutupa neema ya nafasi hii tena kukutana kujifunza neno lake, lakini pia kuomba pamoja. Ninao ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yako siku njema hii ya leo, na kabla sijasema ujumbe huu na kuomba kwa ajili yako, ningependa tu nikukumbusha kwamba leo ni Ijumaa tena njema, kama ambavyo tumekuwa tukitembea pamoja katika siku hizi tatu za kufunga, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ya kwamba ukajichagulia siku moja wapo ambayo utaungana pamoja nasi kuomba na kufunga, na utabeba mambo yako binafsi ambayo unayo, unatamani kwenda kumwomba Mungu, unatamani kwenda kufunga na kuomba. Biblia inasimulia kwamba huwa kuna nguvu kubwa sana tunapodhamiria kufunga na kuomba katika maisha yetu. Kwa hiyo nikutie nguvu tu na nikushawishi ya kwamba ukapate nafasi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya mahitaji yako. Nami nitapenda tu nikuombe ya kwamba unapofunga na kuomba siku hii ya leo, Ijumaa hii njema, hebu usiache kuniombea. Usiache kuniombea. Yamkini umekuwa ukibarikiwa kwa sehemu na neno la Mungu ambalo nimekuwa nikisema nawe kila siku mahali hapa. Kama wewe umekuwa ukibarikiwa, mimi nitakuomba tu katika maombi yako ya kufunga siku ya leo, basi jitoe dakika moja tu kuniombea. Niombee kwamba neema ya Mungu iwe juu yangu. Niombee mkono wa Mungu ukaendelee kuniatamia katika huduma hii. Niombee kwamba Mungu akaendelee kunitia nguvu na kunifunulia yanipasayo kwa ajili ya kazi yake. Ninapenda nikuletea ujumbe wa kinabii kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10 mpaka wa 13. Luka sura ya 16 mstari wa 10 mpaka wa 13. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye mwaminifu na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli na ni hakika ya kwamba hatuwezi tukakutumikia wewe na mali. Hatuwezi tukakutumikia wewe wakati huo huo tunategemea kumtumikia Shetani. Baba yangu, ninaomba ujumbe huu ambao umeweka ndani yangu ukawe faraja, ukawe fundisho, ukawe neema kwa kila mmoja ambaye tunaenda kuungana pamoja naye Ijumaa hii njema kujifunza ujumbe huu, na kuomba Roho Mtakatifu, neema yako ikawe pamoja nami, unitie nguvu, uniwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu anatupa tathmini njema kabisa Ijumaa hii ya leo kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutumikia mabwana wawili. Huu ni ukweli wa kimaisha. Huu ni ukweli wa kimaisha. Nimepata kusimuliwa stori nyingi jinsi ambavyo nimeona shida iko ndani ya mahusiano ya wanandoa. Pale unapomkuta mwanandoa mmoja anatoka ndani ya ndoa, anapotoka kwenda nje ya ndoa, hakika huwezi ukamkuta mwanandoa huyu anaweza kubalansi upendo wake kwa wanawake hawa wawili, au ikiwa ni mwanamke huwezi ukamkuta akibalansi upendo wake kwa wanaume hawa wawili au zaidi ya hapo. Mama mmoja alinipa simulizi akaniambia jinsi ambavyo mume wake alikuwa akimpenda wakati ambapo walikuwa wanakaa mbali mbali. Mwanamke alikuwa akikaa Dodoma, mwanaume akikaa Dar es Salaam. Kwa miaka karibu 6-7 waliishi mbali hivyo, Lakini ikatokea pale mwanamke akaona kwamba miaka hii 7 ambayo tumeishi mbali haikuwa miaka mizuri kwenye ndoa, kwa sababu hata kupata mtoto iliwachukua muda sana kwa sababu ya ule umbali. Akaona nafikiri ni vema nikawa karibu na mume wangu ili tuweze kutafuta pia mtoto wa pili kwa haraka. Miaka 6-7 imepita katika ndoa, sasa walikuwa na mtoto mmoja tu. Kitendo cha kurudi kwa mume wake, kuhamia aliko mume wake, ndipo alipokuja kugundua kwamba mume wake ana mahusiano mengi zaidi ambayo yako nje na utaratibu na mapenzi ya Mungu. Na alipojaribu kumgusia, na actually hata karibu kabla hajamgusia, alianza kuona na kugundua kwamba mume wake hana upendo wa kweli naye. Na hili ni jambo ambalo liko wazi. Hakuna mtu ambaye anaweza akagawanya mapenzi. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akagawanya mapenzi kwa wanawake. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akagawanya mapenzi kwa mwanaume. Inapotokea hivyo, ujue kwamba ni tamaa. Ni tamaa kutoka kuzimu ndio imemkamata mtu mmoja wapo. Mtu ambaye yuko ndani ya ndoa, ambaye yuko tayari kumwacha mke wake kwenda kwa mwanamke mwingine, yuko tayari kumwacha mume wake kwenda kwa mwanaume mwingine, hakuna namna ambavyo anaweza akagawanya mapenzi. Lakini ni tamaa kutoka kuzimu ndiyo ambayo imemkamata. Hakuna mtu ambaye anaweza akatumikia mabwana wawili. Hakuna. Huu ni uhalisia ambao, mpendwa msikilizaji wangu, upo kwenye maisha yetu ya kila siku. Upo kwenye maisha yetu ya kila siku. Na ndicho ambacho Bwana Yesu anakizungumza mahali hapa, kwamba hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana hakika atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Ni lazima tu, kama utataka kugawanya mapenzi, lazima mzani utaelemea kwa mmoja wao. Utaelemea kwa mmoja wao. Ngoja nikwambie ukweli huu. Kama hatumtumikii Mungu, ni lazima tutakuwa tunamtumikia Shetani. Kama hatumtumikii Shetani, lazima tutakuwa tunamtumikia Mungu. Tukitaka tuwachanganye hawa wawili, ni lazima mzani utaelemea kwa mmoja wao. Ni lazima mzani utaelemea kwa mmoja wao. Mungu anasema kwamba usiwe na miungu mingine isipokuwa ni mimi. Unaweza ukajaribu kufanya tathmini kwenye maisha yako. Ni Mungu yupi ambaye umempa priority? Ni Mungu yupi ambaye umempa kipaumbele kwenye maisha yako? Ni kitu gani ambacho umekipa kipaumbele kwenye maisha yako? Je, ni mali au ni Mungu? Huwa ninajaribu kujiuliza. Nyakati fulani tukiishi Dar es Salaam, nilikuwa napenda sana kujiuliza swali hili. Watu wengi walioajiriwa Dar es Salaam kwa sababu ya miundombinu huwa wanalazimika kuamka alfajiri sana kwenda kwenye majukumu yao. Wengine wataamka saa 9, saa 10, saa 11 kutegemeana na umbali. Anaamka mapema ili aweze kuwahi. Lakini mtu huyu huyu unaweza ukajaribu kutathmini attendance yake kanisani siku moja tu ya wiki, kuwahi kwake kanisani huwa kuna kuwaje? Unaweza ukashangaa sana. Unaweza ukashangaa sana. Ni rahisi sana kumkuta mtu anaenda kazini hata kama mvua inanyesha, lakini ni nadra mno kumkuta mtu yuko tayari kwenda kanisani hata kama mvua inanyesha. Mara nyingi nimekuwa nikiona hili, mvua inaponyesha hata tu manyunyu ya kawaida, unaweza ukaona watu wachache wanaweza kuhudhuria kanisani. Kwa nini? Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo watu wametoa kipaumbele katika kipi ambacho wanakipenda zaidi. Bwana Yesu anasema hatuwezi kutumikia Mungu na mali. Hatuwezi kumtumikia Mungu pamoja na mali. Ni lazima tudhamirie kwamba aidha tunampenda Mungu, hapo ndipo mali zetu zitakuwa salama. Lakini nje ya hapo ni rahisi sana kujikuta ya kwamba tumeelemea kwenye mali kuliko kumpa Mungu kipaumbele. Tumeona haya mambo katika maisha ya watu wengi sana.
Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu ambao wamejitoa wako tayari kujitoa kwa mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza ukaona na hapo ndipo ambapo unaweza ukaona utofauti wa jinsi ambavyo mali zinaweza zikawa zimechukua nafasi ndani ya mioyo ya wanadamu. Lakini Mungu anasema ya kwamba hatuwezi tukamtumikia Mungu na mali. Hatuwezi tukamtumikia Mungu na shetani kwa wakati huo huo. Lazima tu mzani utaelemea kwenye eneo mojawapo. Mimi sijui wewe msikilizaji wangu umejitoa kumtumikia nani hasa? Sijui kama umejitoa kumtumikia Mungu lakini wakati huo huo unaenda kwa waganga wa kienyeji. Sijui kama umejitoa kumtumikia Mungu lakini wakati huo huo mali zako zimekuwa ni za thamani kuliko Mungu ambaye unamtumikia. Hatuwezi tukamtumikia Mungu na mali kwa wakati huo huo. Hatuwezi tukamtumikia shetani na Mungu wakati huo huo. Lazima tutakipenda kimoja wapo na kingine tutakichukia. Ndugu yangu, ninao ushauri kwa ajili yako asubuhi ya leo. Hebu jitoe kumtumikia Mungu. Kama umedhamiria kumtumikia Mungu, hebu jitoe kumtumikia Mungu. Acha kuambatana na miungu mingine. Acha kuambatana na mashetani. Kama umedhamiria kumtumikia Mungu, hebu mtumikie Mungu. Acha uovu, makosa na dhambi. Maana Biblia inasema kwamba mtakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Hebu jitoe kumtumikia Mungu kwa kumaanisha. Halafu utakavyojitoa kumtumikia Mungu ndivyo utakavyoona kwamba vitu vingine vyote si vya thamani. Ulishawahi kujiuliza, mpendwa msikilizaji wangu, kuna watu wanajiita wamemtumikia Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini ndani yao fedha zao hazigusi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukimwambia kwa habari ya kugusa fedha yake kwa ajili ya kazi ya Mungu, hakuelewi. Hakuelewi kabisa. Hakuelewi. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusihi katika jina la Yesu, jitoe kumtumikia Mungu. Yesu anasema kipimo kizuri cha kumtumikia Mungu kiko hapa. Kitabu cha Luka sura ile ya 10, Yesu anafuatwa na mtu mmoja. Kuanzia ule mstari wa 25 anasema, tazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaji? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye mwanasheria akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Mpendwa msikilizaji wangu, kama tunataka tuonekane kweli tumedhamiria kumtumikia Mungu, ni lazima tujitoe kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote na kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Tusijifanye tunamtumikia Mungu kwa midomo tu, lakini ndani ya mioyo yetu iko mbali naye. Mungu anatamani kutuona tunajitoa kumtumikia yeye kwa mioyo yetu yote, roho zetu zote, nafsi zetu zote na akili zetu zote. Wakati wote lazima akili zetu zijue kwamba Mungu ndiye tunayemtumikia. Tumejitoa maisha yetu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tumetoa fedha zetu, nguvu zetu. Jiulize, nguvu zako umezitoaje kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Izungumze nawe ewe kijana, hebu angalia jinsi ambavyo nguvu zako umekuwa ukizitumia. Umezitumiaje kwa ajili ya Mungu? Je, umekuwa ukimtumikia Mungu au umekuwa ukifanya mambo mengine mengine? Unasubiri uwe mzee ndipo utakapokuwa umejitoa kwa ajili ya Mungu? Ninakuonea huruma, maana Biblia inasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Siku za ujana ndio siku ambazo tunakuwa na nguvu. Siku za ujana ndipo tunapokuwa na neema kumtumikia Mungu. Katika uzee hatutakuwa na nguvu hizi ambazo tuko nazo leo. Tukiwa wazee hatutakuwa na nguvu ya kupeleka injili vijijini kama ambavyo ukiwa kijana unaweza ukawa na nguvu. Ukiwa mzee hautakuwa na nguvu ya kupeleka injili mijini na maeneo mbalimbali kama ambavyo ungeweza kufanya ukiwa kijana. Napenda nikusihi sana ewe kijana unayesikia ujumbe huu leo, nguvu zako unazitumiaje katika kumtumikia Mungu? Je, umemtumikia Mungu kwa nguvu zako zote? Umemtumikia Mungu kwa moyo wako wote? Umemtumikia Mungu kwa nafsi yako zote? Umemtumikia Mungu kwa kila kitu ulicho nacho? Mungu anataka tumtumikie. Maana anasema kwamba kama hatutamtumikia yeye, basi tutakuwa tunamtumikia bwana mwingine, na definitely itakuwa ni yule shetani. Tutakuwa tunamtumikia yule shetani, maana Tutakuwa akili zetu tumezielekeza kwake. Mimi ningependa nikusihi sana Ijumaa hii ya leo ukafikirie umejitoa kumtumikia nani, mpendwa msikilizaji wangu. Maisha yako umejitoa kumtumikia nani? Ni kweli kwamba unaweza ukawa unajisifu kwamba unamtumikia Mungu? Ni kweli kwamba umejitoa kabisa kumtumikia Mungu? Umesema kabisa shetani bye bye? Ni kweli ndani ya moyo wako unashuhudiwa hivyo? Kama unajiona kabisa kwamba ulikuwa hujajitoa kumtumikia Mungu ipasavyo, ningependa sana kwenda kuomba nawe. Kama unajiona kwamba hujajitoa kabisa kumtumikia Mungu, yamkini kuna mambo fulani fulani ambayo umekuwa ukiyafanya, unaona kabisa kwamba ulikuwa umempa ibilisi nafasi, lakini leo unajisikia kujitoa kabisa kumtumikia Mungu. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, hebu uangalie moyo wa ndugu yangu huyu ambaye anasikia ndani ya moyo wake ya kwamba alikuwa hajajitoa kikweli kweli kukutumikia wewe, na wewe umezungumza naye ya kwamba hawezi akakutumikia Mungu wakati huo akitumikia mashetani, hawezi akakutumikia Mungu wakati huo akizitumikia mali zake. Baba yangu, ninaomba neema kwa ajili yake. Mungu mwenye neema, ninaomba rehema zako kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba rehema zako Baba kwa ajili yake. Umsamehe Mungu, umsamehe uovu wake, makosa yake na dhambi zake, na Baba ukafute jina lake kwenye kile kitabu cha hukumu. Msikilizaji wangu, hebu rudia maombi haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unirehemu. Nimesikia ujumbe wako. Mimi ni mwenye dhambi, nilikuwa sijajitoa kukutumikia wewe, lakini siku hii ya leo, Ijumaa hii njema, ninajitoa kukutumikia wewe kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Nitakutumikia wewe Mungu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze nimtumikie Mungu aliye hai kuanzia leo na maisha yangu yote yaliyo mbele yangu. Bwana, nitie nguvu, nipake mafuta, nikutumikie wewe katika jina la Yesu, amen. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekiri maombi haya pamoja nami. Mtakase kwa damu yako ya thamani iliyotununua pale msalabani na kutufanya kuwa makuhani na wafalme, tukutumikie wewe Mungu, kujenga ufalme wako katika dunia hii. Nami ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye asubuhi ya leo amekupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ya kwamba amejitoa akakutumikia wewe kwa uaminifu, kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa nguvu zake zote na kwa akili zake zote. Ninaomba neema sasa ya kumwezesha kukutumikia wewe, maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa sababu ya matendo yetu. Mungu wangu, ninaomba ukamsaidie. Unasema kwamba kuna furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu, na mtoto wako ametubu asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili yake Baba, ninaomba ukamsaidie sasa, ukamuimarishe. Neema yako Mungu isimwache wala kumpungukia, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini utakuwa na jambo ambalo unatamani niombe pamoja nawe Ijumaa hii ya leo. Yamkini umekuwa dhaifu, yamkini umekuwa ukikumbwa na mabalaa, umekumbwa na mikosi na unatamani tukaombe pamoja nawe. Basi ninakusihi sana, baada ya kipindi hiki, hebu nitafute kupitia namba 0786969273, 0786969273. Hebu nitafute, tutaenda kuomba pamoja nawe, halafu tutamwona Mungu ambaye anaponya ataenda kukugusa. Na wewe ambaye umesali sala hii ya toba pamoja nami, ningependa unijulishe, halafu nitakuelekeza vitu viwili vitatu vya kukusaidia kuendelea kutembea katika neema ya Mungu kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika maisha yako. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu, na usiache kumshirikisha ndugu yako, jirani yako kuhusu kipindi hiki cha Amka na Yesu kila siku saa 11:30 mpaka saa 12 kamili. Mwambie tushirikiane pamoja naye tukaweza kujifunza neno la Mungu na tukabarikiwe wote. Itakuwa ni si tabia nzuri kama umekuwa ukisikiliza kipindi hiki na unakiri ya kwamba umekuwa ukibarikiwa halafu hutaki kumwambia nduguyo, haitakuwa jambo lenye kupendeza na lenye afya. Mwambie na ndugu yako, rafiki yako kwa habari ya kipindi hiki ili tukabarikiwe pamoja naye. Mungu wangu aliye hai akubariki.